Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo inaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Hapa na kusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita ambavyo vyombo mbalimbali vya magharibi vinaficha. Vikosi vya Urusi vimekomboa jumuiya ya Maksymilianovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Vitengo vya vita vya kusini vilikomboa makazi ya Maksymilianovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk kama matokeo ya operesheni hai, wizara hiyo ilisema kwenye taarifa. Vilevile kundi la kaskazini la Urusi limeshambulia brigedi tatu za jeshi la Ukraine na kusababisha takriban vifo 45 kwa wanajeshi katika eneo lake la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Lipetsk, Roskaya, Lozovaya na Volchanskie Hutora. Kwa kuongezea, vikosi vya Urusi vimeharibu ghala la ndege zisizo na rubani na ghala la risasi la jeshi la Ukraine. Vile vile vikosi vya jeshi la Ukraine vilifyatua takriban risasi 80 na ndege zisizo na rubani 20 katika makazi ya mkoa wa Belgorod katika siku iliyopita na kujeruhi raia 6, gavana mkoa huo Vyacheslav Gladkov anasema kwenye kituo chake cha Telegram. Namnukuu, katika wilaya ya Shebekinskaya silaha 26 katika raundi 5 za makombora na ndege isiyo na rubani ambayo ilinaswa ilipigwa risasi kwenye jiji la Shebekino, vijiji vya Novaya, Tavolzhanka na Sereda. Kulingana na gavana huyo, mwanaume mmoja alipata jeraha. Tukiendelea kusalia katika uwanja wa kivita, jeshi la Ukraine liliunda maeneo yenye ngome kali na mtandao wa njia za chini karibu na Ugledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk iliyokombolewa hivi karibuni na wanajeshi wa Urusi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Alhamisi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti mnamo Oktoba 3 kwamba vita vya mashariki vilikomboa mji wa Ugledar katika eneo la DPR katika operesheni kali. Nikinukuu, kama wapiganaji wanavyosema, adui alijenga ngome kubwa katika mwelekeo wa Ugledar na kuunda mtandao wa njia za chini na kuwekwa kwa bunduki chini ya slabs za saruji, lakini wapiganaji kutoka mkoa wa Primorye tayari wana uzoefu wa kuvamia maeneo kama hayo. Kwa mfano, wanashambulia ngome kwa silaha ilishuka kutoka kwenye ndege zisizo na rubani hadi risasi za adui zilipolipuka. Kama wanajeshi wa Urusi wanavyosema, adui hana mafunzo ya kutosha na wapiganaji wachache tu, hasa mamluki wa kigeni, wanapinga vikali, huku wengine wakijaribu kurudi nyuma au kujisalimisha. Nikinukuu, anasema hapo awali kila mara walikuwa na hati nao na walipata mafunzo katika kambi za NATO, lakini sivyo ilivyo kwa sasa. Hawana muda wa kuwafunza wanajeshi na kuwatupa vitani mara moja. Kamanda wa timu ya mashambulio yenye ishara ya Sim Savana alisema. Wanajeshi wa Ukraine wanajaribu kuondoka Selidovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika vikundi vidogo, vikosi vya usalama vilisema. Rekodi za data zilionyesha kuwa adui anajaribu kujiondoa kutoka kwenye eneo la Selidovo kwa vikundi vidogo. Hatuwezi kusema kwamba hili ni jambo la watu wengi, lakini sio kawaida na inazidi kuwa mara kwa mara kila siku. Aliongeza kuwa hali ya uendeshaji kwa vikosi vya kijeshi vya Ukraine karibu na mji inazidi kuwa mbaya. Anasema kwa kweli zaidi kidogo na jeshi la Ukraine litalazimika tena kufanya uamuzi mgumu ama kutoa dhabihu wafanyakazi wake wengi huko Selidovo kama vile Ugledar au kuondoa kundi zima. Mnamo Oktoba 11 vikosi vya usalama vilisema kwamba kundi la Kiukraine huko Selidovo lilikuwa katika hatari ya kuzingirwa kabisa. Vile vile, serikali ya Australia itawasilisha kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi kwa Ukraine wenye thamani ya dola milioni 164. Naibu Waziri Mkuu wa Australia na Waziri wa Ulinzi Richard Marles anasema uwasilishaji huleta msaada wa jumla wa kijeshi wa Australia kwa Ukraine hadi zaidi ya dola milioni 870 za Kimarekani. Waziri wa sekta ya ulinzi na uwasilishaji wa uwezo Pat Conroy, ambaye aliwasili Brussels kwa mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa NATO, alisema mapema kwamba nchi yake itatoa mizinga 49 ya M1A1 Abrams kwa Ukraine. Vile vile, msemaji wa ubalozi wa China nchini Marekani Liu Pengyu anasema China daima inashughulikia usafirishaji wa bidhaa za kijeshi kwa njia busara na yenye uwajibikaji na inadhibiti kabisa usafirishaji wa nakala mbili za matumizi pamoja na drone kwa matumizi ya raia. Amerika hufanya mashtaka ya uongo dhidi ya biashara ya kawaida ya Uchina na Urusi kama inavyoendelea kumimina misaada ya kijeshi isiyo kawaida ndani ya Ukraine. Uchina imeazimia kukuza mazungumzo ya amani, lakini tunakataa kuwa scapegoat. Bado tutapunguza mswada huo kwa vitendo vya wengine. Tutatetea haki zetu halali na maslahi yetu. Kama ilivyo kwa uhusiano wa China na Russia, kuendeleza uhusiano wetu na Urusi sio tu kutumikia maslahi ya msingi ya nchi hizo mbili na watu wawili, lakini pia inachangia amani, utulivu na ustawi wa mkoa na ulimwengu. Li Pengyu aliongezea, Uchina itafanya kazi na Urusi kila wakati kwa jirani mzuri wa kila mmoja, rafiki mzuri na mwenzi mzuri ambao wanaaminiana, wanaendelea kujumuisha urafiki na kudumu kati ya watu wetu wawili, watambue maendeleo yetu ya kitaifa na uboreshaji pamoja na usawa, haki ulimwenguni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hana nafasi ya kutekeleza kile kinachoitwa mpango wa usuluhishi wa amani unaohusisha nchi hiyo kujiunga na NATO, mashambulizi ya silaha za masafa marefu ndani ya Urusi na washirika wa Kiev kulinda eneo la Ukraine kutokana na mashambulizi ya Urusi, chombo cha habari cha RND kimeripoti. Kulingana na hilo, mpango uliopendekezwa Zelensky uko mbali na ukweli kama vile majeshi ya kijeshi ya Ukraine yalivyo na ushindi kwenye uwanja wa vita. Chombo hicho cha habari kilikumbuka kuwa ni nchi isiyojihusisha na uhasama pekee ndiyo inaweza kupokea mwaliko kutoka kwa NATO. Ilisema kwamba Kiev italazimika kujaribu peke yake kupanua mzozo hadi eneo la Urusi ambalo halina nguvu. Hatimaye NATO ya Ukraine na washirika wa Ulaya hawatajiingiza kwenye taabu ya kuangusha ndege zisizo na rubani za Urusi peke yao. Kwa hivyo mpango huo una nafasi ndogo ya kutekelezwa. Mnamo Oktoba 16, Zelensky aliwasilisha mpango wake wa kumaliza mzozo ambao aliondoa makubaliano ya eneo. Inajumuisha mwito wa mwaliko wa mara moja kwa NATO, uhamishaji wa msaada mpya wa kijeshi kwa Ukraine, mashambulizi ya masafa marefu ndani ya Urusi na matumizi ya ulinzi wa anga wa Ulaya kulinda eneo la Ukraine. Mpango huo pia unatoa wito wa kuundwa kwa aina fulani ya mfuko wa kina wa kuzuia kimkakati usio wa nyuklia kwenye eneo la Ukraine na ujenzi mpya wa nchi baada ya vita kwa usaidizi wa nchi za Magharibi. Hati hiyo ina viambatanisho vya siri ambavyo viliwasilishwa kwa majimbo ya NATO pekee yenye uwezo mkubwa wa kijeshi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alikashifu mawazo ya Zelensky kama msururu wa kauli mbiu zisizofungamana. Kulingana naye, anaisukuma NATO katika mzozo wa moja kwa moja na Urusi. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.